Kama hautatibu tatizo la insulin resistance, basi sahau kupona ugonjwa wa kisukari. Katika video zilizopita nilikufundisha kwamba unaambiwa ugonjwa wa kisukari hautibiki kwa sababu matibabu unayopewa yamelenga kutatua matokeo ya tatizo, sio mzizi wa tatizo. Sasa katika hii video nataka tujikite sasa kwenye huo mzizi wa tatizo. Tatizo lenyewe ni nini? Kwa sababu ukitaka kutibu tatizo lolote au ukitaka kuondokana na changamoto fulani, lazima uelewe mzizi wa tatizo, ikisha uweke nguvu zako kutokomeza. Matokeo yake ni kwamba hata hizo changamoto au dalili unazopitia zitaondoka zenyewe. Kwa hiyo kwenye ugonjwa wa kisukari, kitendo cha sukari kuwa nyingi kwenye damu sio tatizo la kisukari hilo. Tatizo kuu ni ule uwezo asilia uliokuwepo nao tokea mwanzo kipindi unazaliwa, kwamba ulikuwa unakula vyakula sukari haipandi, vyakula hivyo hivyo ambavyo leo kila sukari inapanda. Ule uwezo uliopotea ndio tatizo lenyewe ambalo tunataka tulitatue, kwa sababu kama tutajikita kuweka nguvu kushusha sukari, ina maana kwamba tutakuwa watumwa wa dawa maisha yetu yote bila tatizo kuondoka. Na tatizo mama linaitwa insulin resistance. Kwa hiyo nataka tujikite kuzungumzia kuhusiana na mzizi wa tatizo la kisukari ambao unaitwa insulin resistance. Tutajikita kufahamu tatizo hili ni nini, sababu zake, dalili zake, lakini pia namna ya kuweza kuondokana na tatizo hili. Tukianza na maana, tukisema insulin resistance, cha kwanza tufahamu nini maana ya insulin, alafu nini maana ya resistance. Baada ya hapo tutaenda sasa tuhusianishe na kisukari moja kwa moja. Tukisema insulin ni homoni, ni kama majimaji au kemikali inayozalishwa na kiungo kinachoitwa kongosho. Kongosho huwa linazalisha insulini, alafu hiyo insulini kazi yake ni kuratibu matumizi ya sukari kwenye mwili. Unapokula vyakula kama ugali, vyakula vya wanga, vyakula si wali, ugali, ndizi, mihogo, vyakula vyote hata kama ni soda, vyakula vyote ambavyo vinaenda kumimina sukari kwenye mwili wako huwa haviwezi kwenda kutumika kwenye seli kama hakuna insulini. Kwa hiyo insulini ndiye kiranja anayeratibu matumizi ya sukari kwenye mwili. Insulini asipokuwepo, ile sukari itaishia kutapakaa kwenye damu. Kwa hiyo kongosho huwa linatema insulini kwa ajili hiyo insulini ikaratibu matumizi ya sukari kwenye mwili wako. Inaziamuru zile seli za mwili zifungue mlango ili kusudi ziweze kupokea sukari. Lakini tukisema resistance, maana yake maana ya resistance kitenzi chake tunaweza kusema ni resist, ile kukataa. Kwa hiyo tukisema insulin resistance ina maana tunamaanisha seli za mwili zina resist, zinakataa hii insulin isifanye kazi yake vizuri. Insulin anakuja kuingiza sukari ingie iweze kutumika, lakini seli zina resist. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba insulini anadunda kwenye damu, anakuwa anaishia kutapakaa tu, alafu anakuwa hawezi kuingiza sukari kwenye seli. Yaani seli zinakuwa zimetengeneza resistance. Kwa kinachotokea ni kwamba insulini atatemwa kuna kongosho, lakini kazi yake itakuwa kazi bure. Alafu kitakachotokea ni nini? Kwa sababu wewe unaendelea kula vyakula ambavyo vinaingiza sukari, ile sukari itaanza kutapakaa kwenye damu, maana haiendi kutumika, yani haingii kwenye seli, maana seli zako zinakula sukari kwa ajili ya kufanya activity mbalimbali, shughuli kama upumuaji, sijui mapigo ya moyo, unafanya mazoezi, unafanya shughuli zako, unahitaji energy. Kwa hiyo seli zinakuwa zinaanza kuchakaa pia kwa sababu hazipati chakula cha kutosha. Hiyo ndio insulin resistance, ni kitendo cha seli kugomea maelekezo ya insulin ili kuweza kupokea chakula. Au maana nyingine tunaweza kusema ni kitendo cha seli kugoma kufungua mlango ili chakula kiingie. Hiyo pia unaweza kusema ni maana ya insulin resistance. Huo ndio mzizi wa tatizo la kisukari.
Sasa kwa nini tatizo hili linatokea? Ziko sababu nyingi, nafikiri nitakuja nikuelezee sababu zinazopelekea, lakini ni mtindo wa maisha tu. Maana tunasema haya magonjwa ni lifestyle disease, ni magonjwa tu ya mtindo wa maisha au dietary disease, ni magonjwa ya lishe. Yanatokana na makosa madogo madogo ambayo tunayafanya kwa kutokujua au kwa kujua, na mwisho wa siku tunakutana na hili tatizo. Kwa hiyo sasa, ili uweze kumsaidia mgonjwa wa kisukari, ili wewe mgonjwa wa kisukari uweze kujisaidia na kupona hili tatizo, hakuna haja ya kutafuta dawa za muujiza zitakazoweza kuishusha hiyo sukari pasipo kurudisha ile sensitivity ya insulin, kwa sababu kitendo cha kutumia dawa za kushusha sukari hakisaidii kwenye ngazi ya seli kwamba seli hizo zitaanza kuwa na kurespond kwenye insulin. Na ndio maana unakuta watu wanatumia dawa maisha ya kipindi kirefu pasipo tatizo hili kuondoka, pasipo mwili wao kuweza kucontrol wenyewe sukari, kwa sababu wameliacha tatizo, wameenda kwenye kushusha sukari. Ndio maana unakutana na maneno nakwambia ugonjwa wa kisukari ni chronic, ni progressive disease, ni ugonjwa ambao ukiupata pona yako hakuna. Yaani inabidi wewe uendelee kuwa tegemezi wa dawa maisha yako yote. Yote ni kwa sababu matibabu ambayo yanatolewa yamejikita kwenye kushusha nini? Sukari. Lakini kama utaelewa kwamba mzizi mkuu ni insulin resistance, basi utaweka nguvu kwenye kurudisha sensitivity ya insulin, kwa sababu kabla hata ya wewe kuwa na ugonjwa wa kisukari ulikuwa unajilia vyakula vya wanga na sukari, sukari hata haipandi kwa sababu insulin ilikuwa iko vizuri. Lakini kwa sababu ya exposure kubwa ya vyakula hivyo, mwili wako umetengeneza mgomo. Seli zimeona sasa sukari bwana itatuumiza, kwa sababu sukari nyingi kwenye mwili ni hatari. Sukari inaua macho. Yaani sukari kwenye mwili ikizidi ni kama sumu. Inaua macho, sukari inaua figo, sukari inaua mishipa ya damu, sukari inaozesha mishipa ya damu, sukari inaweza kusababisha vidonda visipone, sukari ina madhara makubwa. Yaani kuna madhara mengi sana, inaharibu hata nguvu za kiume. Sukari inaweza ikasababisha matatizo ya uzazi kwa kina mama. Kwa hiyo mwili unatengeneza defense mechanism ili usiweze kuumizwa na sukari. Kinachotokea ni nini? Bwana, sisi hatuhitaji sukari nyingi, wewe unatuzidishia sukari. Kinachotokea ni kwamba sisi hatutasikiliza tena maelekezo ya insulin. Kwa hiyo insulin yani seli zinapo sense kwamba insulin anaomba tufungue mlango sukari ingie, seli zinagoma kwa sababu zimeona sukari imezidi. Kwa hiyo zinatengeneza resistance. Kwa hiyo hata ile sukari kidogo ambayo ungeipata uweze kufanya kazi zako unakuta haingii inavyotakiwa. Ndio maana unakuta unapata njaa sana. Hata ile sukari iliyozidi inabidi mwili upambane kuitoa, unatamani unakojoa mara kwa mara ili kuweza kudilute ile sukari. Ndio maana unakuta unapata balaa nyingi. Sasa ugonjwa wa kisukari is all about insulin resistance. Sio sukari kujaa na sio sukari kupungua na kupanda kwenye damu. Hicho ni kichangamoto kidogo sana. Kwa hiyo kuweka nguvu kwenye kushusha sukari haitasaidia. And of course inaweza kukusaidia ukaona sukari inakuwa vizuri, ukaanza kufurahia, daktari anakuambia sukari yako iko vizuri bwana, unaendelea vizuri. Lakini cha ajabu unakuta zile changamoto za sukari haziishi. Ganzi ziko pale pale. Unaambiwa macho yanazidi kupoteza nuru, unapata mpaka cataract, unapata mtoto wa jicho. Unashangaa figo unaambiwa haziko vizuri, punguza vyakula fulani. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa wa kisukari unazidi kuwa sugu, ambao ugonjwa wenyewe ndio hiyo insulin resistance. Na tatizo lingine ambalo linaambatana na insulin resistance ni kwamba kwa sababu seli zako hazipokei sukari, kwa sababu seli zako zimetengeneza mgomo wa kuresist insulin, kongosho linakuwa halielewi hiyo. Linachokifanya kongosho linaanza kutema insulini nyingi sana kwa ajili ya kwenda kufidishia, pengine labda ile sukari ambayo imezidi itaweza kushushwa. Lakini kwa sababu seli ndio hazitaki kupokea, basi unaishia kuwa na insulini nyingi sana kwenye damu. Kwa hiyo unajikuta una insulini nyingi, lakini pia unajikuta una sukari nyingi. Kwa hiyo sukari inakuumiza, inaumiza viungo vyako, lakini pia insulini inapokuwa nyingi na yenyewe inakuweka hatarini. Tunasema hatari ya kuwa na insulini nyingi kwenye damu, tatizo ambalo linaitwa Hypoinsulinemia, linakuhatarisha kupata changamoto kama matatizo ya uric acid, pia linakuhatarisha kuendelea kuwa na uzito mkubwa kabisa, linakuhatarisha kuwa na changamoto za ile stiffness ya mishipa ya damu, yani mishipa inakakamaa, unajikuta unapata changamoto ya pressure ya juu na changamoto zingine nyingi. Cholesterol ni miongoni mwa matatizo ambayo huwa yanaambatana na sukari kuwa juu, lakini pia insulini kuwa juu. Kwa hiyo ili uweze kusaidika, lazima mwili wako uweze kurudisha sensitivity ya insulin. Nje na hapo utajikuta changamoto hizi zinakuwa kubwa. Lakini katika level ya kwanza, level ya mwanzo, huwa tatizo la kisukari halijifomu moja kwa moja. Mara nyingi unakuta tu insulin iko juu, sukari bado inakuwa haijapanda kwenye damu. Sasa ziko dalili ambazo huwa zinaonekana. Kuna dalili nyingi ambazo huwa zinaanza kutokea kabla hata ya kugundulika na kisukari, ingawaje dalili mojawapo ni kisukari au sukari kujaa kwenye damu. Lakini dalili za mwanzo ni insulini kuwa juu, kwa sababu ile resistance inakuwa iko kubwa, basi insulin na yenyewe inakuwa inazalishwa kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuishusha ile nini sukari, japo kwenye damu bado sukari inaonekana iko vizuri, almost inakuwa bado iko normal. Sasa ziko dalili nyingi sana, nataka nikuoneshe dalili 25. Dalili 25 ambazo huenda ulianza kuziona kipindi cha zamani, au kama hauna ugonjwa wa kisukari lakini kuna dalili huzielewi, basi unaweza ukajikuta umeshaanza kudondokea kwenye kundi la wahanga wa insulin resistance. Ehe, sasa ziko dalili ambazo huwa zinaanza kuonekana kabla ya tatizo kugundulika. Naomba unifuatilie katika video inayokuja, nitazungumzia kuhusiana na dalili za insulin resistance ili uweze kuelewa kama na wewe utakuwa na hizi changamoto, lakini pia nitakufundisha kuhusiana na suluhisho lake sasa na sababu zinazopelekea hili tatizo ili uweze kujikinga, ili uweze kuondokana na tatizo la kisukari. Naomba niambie umejifunza kitu gani katika video ya leo, nini maana ya insulin resistance? Je, wewe umekuwa ukipambana kushusha sukari ama kuondoa hiyo resistance ya insulin? Okay, karibu sana, tukutane katika video nyingine.